Ya muda umesonga sana, kuna dance huko nje. Bwana asifiwe. Kwa uongozi wa kanisa hili la CCI hapa Ntulele, viongozi wote ambao wamekuja kushiriki misa hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Huko nyuma hamjambo? Hapo mnaniona vizuri? Huko nyuma hamjambo? Mnaniona vizuri? Bishop na Reverend mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nataka nichukue fursa hii kusema asante kwa uongozi wa kanisa hili kwa kutukaribisha, na najua kwamba baada ya kusikiza hawa viongozi wote wakizungumza leo, niko sure umeona kuna tofauti kati ya hii kikosi ya Linda Mwananchi na wanasiasa wengine, kwa sababu wameweka nidhamu, wameweza kuheshimu madhabahu yenu.
Hapa hiyo vitu sisi tunawaachia wale jamaa wengine, wao ndio wanajua mchongo wao, sio? Sisi ni watu wa heshima. Nataka niseme kwa niaba ya hiki kikundi, poleni sana kwa ile pressure ambayo
Hadi si mara ya kwanza, makanisa mengi tukisikia tukiomba kwamba tunataka kushiriki kanisa fulani, wanatuma wakora kama vile walikuwa wametuma hapa nje, wana threaten mabishop, wana threaten mapasta, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa wafunguliwe madhabahu haya. Na inawauma kwa sababu waliingia uongozeni juu ya mgongo ya kanisa, juu ya mgongo ya kanisa. Walidanganya makanisa yetu yote hapa Kenya mpaka wakaingia. Saa hii hawana heshima, wanataka kufungia wengine makanisa. Hata ukisucceed kuingia ndani, wanakufuata na tear gas, wanapiga tear gas ndani ya kanisa. Washindwe wasishindwe. Mimi ninasema asante kwa kuwithstand hiyo pressure, na haikuangi rahisi, haikuangi rahisi. Lakini na nyinyi vile mmesikia hawa viongozi pia sio wachache. Hey, wakifika hapa pia nyinyi mtapona. Na sisi hatutoi ahadi, sisi hatutoi ahadi. Hawa viongozi tayari wameweka pesa pamoja. Imefika ngapi, David? Leta bwana. Nataka tuwapatie ile matoleo kidogo kwa ajili ya kujenga ukuta. Hiyo ukuta tumesema tunamaliza leo. Hawa viongozi walinda mwananchi wamekusanya jumla ya shilingi 350,000. Tunataka upokee hii toleo kwa ajili ya kazi ya kujenga ukuta. Next time wahuni wakikuja itabidi hata waruke ukuta kwanza ndio waingie, si kuingia tu kwa kanisa kwao, si ndio? Kwa hivyo mama, kwa heshima kubwa tunaomba upokee hii. Asante sana. Asante sana kwa viongozi wote ambao wametoa kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna pasta mmoja hapa ametuomba kwamba kama Linda Mwananchi tuweze kuweka nchi ikiwa na amani. Nataka niwahakikishie kwamba kikundi hiki ndicho kikundi ambacho kinahubiri amani kila mahali ambapo tunaenda. Wale wanakuja kutuchokoza ni wale wengine. Kwa mfano, sisi tayari tulipeana ilani kwa polisi kwamba tutakuwa Narok leo. Hatutaki kuvurugwa na polisi, tuingie pale Narok tuzungumze na wananchi, tutoke kwa amani. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunataka kuahidi. Jambo la pili, tunazunguka tukizungumza na wananchi kwa sababu Kenya hii iko katika hali ya hatari sana. Iko katika hali ya hatari. Wakati serikali hii walikuwa wanatafuta kura, walituambia hawatakuwa wanatumia polisi vibaya, hawatakuwa wanatuma DCI na EACC kwa ajili ya kusettle political scores. Na sasa hivi mmesikia ndugu yetu Kibagendi yuko hapa, anaandamwa kila siku, kila mahali, kwa sababu anazidi kukosoa yale maovu ambayo yanafanyika katika taifa letu. Wewe fikiria, rais wa nchi ambaye ndiye anatakana kuwa patron wa zile hospitali zetu za umma, yeye ndiye anafaa kuwa patron wa hospitali ya Kenyatta, yeye anafaa kuwa patron wa hospitali ya Moi kule Eldoret. Kazi imemshinda. Ukienda Kenyatta saa hii, mashini ya kutibu kansa imekuwa chini miezi 3 saa hii. Amewacha ile yake, ameenda kujiweka ati ni patron wa hospitali ya kibinafsi inaitwa Nairobi Hospital. Anatumia polisi kunyakua hiyo hospitali kwa nguvu. Ametuma polisi kushika watu wazee, watu wako na miaka 80, anawashika Friday, mchungaji awaweke ndani, ati alazimishe hospitali ambayo ni private ikuwe hospitali yake. Sasa kama zile zetu za level 5 hapa Narok imekushinda, wewe umeenda kujiingiza kwa serikali, kwa hospitali ya wenyewe. Kwa nini?
You are the patron of public hospitals in this country. Na zimekushinda. You cannot go and be a patron of a private facility. Number two, aliingia pale kwenye mamlaka, amebadilisha kila kitu. Afya watu wanalia. Ukienda health, ukienda mambo ya masomo watu wanalia. Kule kwenye university wale mmesoma magazeti juzi. Vijana wetu hawapati pesa za HELB kwa sababu gani? Watu wale ambao waligraduate pia wameshindwa hata kulipa HELB kwa sababu hawana kazi. Vijana zaidi ya nusu milioni they owe HELB 90 billion Kenya shillings. 90 billion. Hii inakuambia we are graduating people from the universities but they have nowhere to go to put into place their skills. Unaniambia wewe umecreate kazi ati ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatuendi university ndio turudi kwa mijengo bwana. Haiwezekani. Tunataka kazi za maana, usituambie mambo ya ati kazi ni kazi. Hapana, tunataka kazi ambayo inaambatana na ile masomo niko naye na ambayo inaweza kubadilisha maisha yangu na ya familia yangu. Mwisho kabisa, mimi nimeona vijana wanafanya mambo mazuri huku nje. Nchi imeamka, kila mtu anajua ile kitu inahitajika kufanyika. Nataka niombe tu shirika la IEBC, kwa sababu mimi nikitembea Kenya, nimetembea Kenya, watu wameamua. Watu washaamua. Sasa hii hata watu wakipata hiyo ballot wanaweza piga na fujo sana. Leo ndio tumekuja Narok tusikie kama pia watu wa Narok wameamua, tusikie vile wanasema, si ndio? Lakini IEBC, huyo referee huyo ambaye anaenda kusimamia hiyo mchezo ya 2027, we want to ask that.